Simama kutaka jambo lile lijadiliwe. Naibu spika akakataa, halikujadiliwa. Matokeo yake linaendelea mpaka sasa, watoto wanalalamika, wanatoa kauli mbalimbali, rais mwenyewe anatoa kauli na kadhalika. Lakini sisi tunaamini jambo lile lingejadiliwa ndani ya bunge, lingekwenda kwenye kamati husika ya bunge, lingepata suluhisho, na mifano tunayo. Mwaka 2013 au 12 nadhani, kulikuwa kuna mgomo wa madaktari, mgomo mkubwa sana. Ikaja hoja ya dharura ndani ya bunge. Spika Makinda akaagiza kamati husika ishughulikie jambo lile. Kamati ikashughulikia, ikaleta majawabu, tukajadili, tukatoa mapendekezo. Leo mmeshasikia mgomo mwingine wa madaktari ulikwisha, kwa sababu bunge lilifanya kazi yake. Rais Magufuli hataki bunge lifanye kazi yake, anataka yote ayafanye yeye. Yeye ni Mungu? Yeye ni malaika? Yaani anataka kuigeuza Tanzania kama Korea Kaskazini ya Kim Jong Un. Mtu mmoja tu ndio anaonekana kwenye televisheni ya taifa. Televisheni binafsi zilisema zitaonyesha bunge, wakakataliwa, ili mtu mmoja tu ndio aonekane. Haiwezekani. Na ndio maana tunamwambia rais akumbuke ushauri alioachiwa na wenzake. Rais Mkapa alimwachia kwanza Mwalimu alimwachia Mzee Mwinyi, Mzee Mwinyi akamwachia Mkapa, Mkapa akamwachia Kikwete. Na naamini na Kikwete kama hakuwa na roho mbaya alimwachia Magufuli. Alisema hivi, alimwambia hivi, ukitaka kutawala tawala peke yako, ukitaka kuongoza ongoza na wenzako. Naomba Rais Magufuli afuate ushauri huu. Kama anataka kuendelea kuitawala Tanzania, aendelee anavyotaka, atawale peke yake. Lakini kama anataka kuiongoza Tanzania, aongoze na wenzake. Wenzake ni kina nani? Wenzake ni bunge, wenzake ni mdhibiti na mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali, kama ndio wenzake. Leo hii mdhibiti na mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali bajeti yake imepunguzwa kwa 50%. Sasa wewe unataka kupambana na ufisadi, utapambanaje na ufisadi bila mkaguzi mkuu wa mahesabu? Make Magufuli ni mwalimu, sio mtaalamu wa ukaguzi. Na kwa mujibu wa katiba yetu, chombo cha ukaguzi ni kimoja, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali. Sisi wengine na mbwembwe zetu zote, sijui tumeangusha serikali, tumefukuza mawaziri, chanzo chetu nini? Taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Rais Magufuli kaingia madarakani, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali bajeti yake bilioni 69 ameishusha mpaka bilioni 32. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna wilaya mwaka huu hazitokaguliwa, kuna mikoa mwaka huu haitakaguliwa, kuna wizara mwaka huu hazitakaguliwa. Utafanyaje kazi? Na mdhibiti na mkaguzi Anapeleka taarifa yake kwenye kamati, msisikie sijui Zitto na marehemu Philip Njombe walikuwa wanapambana kwenye PAC. Sisi ni bure. Kazi ile ilikuwa inafanywa na CAG, ndio anatupa taarifa, tunawaita wahusika, tunachukua hatua. Sasa Magufuli anasemaje? Huyu CAG asifanye kazi. Maana yake nini? Kamati ya PAC isifanye kazi. Si haina taarifa, si ndio? Bunge lenyewe bajeti yake imepigwa panga kutoka bilioni 179 mpaka bilioni 74. Maana yake nini? Kamati zisiende kukagua miradi, kamati zisikutane. Kwa hiyo tunatengeneza utawala wa imla. Utawala wa imla ni utawala wa mtu mmoja, hatuwezi kukubali. Watanzania leo tunakutana hapa, tunaongea kwa uhuru kwa sababu kuna kazi ambazo waasisi wa mageuzi walizifanya. NCCR Mageuzi pamoja na kina Mbatia, pamoja na kina Malami, pamoja na kina marehemu Mashaka Nindi Chimoto,